Hii hapa hii, yani nishasahau tatizo. Tatizo sikuiandika hii. Nazi haishindani na habari naambia nini ile? Nahisi kama itakuwa tikiti. Kama vipi? Nazi haishindani na na wasiwasi itakuwa tikiti. Ehe, nazi haishindani na tikiti. Ehe. Ehe. Nazi haishindani na tikiti. Kwa sababu tikiti ni kubwa. Nazi nduchu. Ehe. Ndio kweli? Ehe, ndio sahihi. Nazi haishindani na tikiti. Lakini ndio hii. Itakuwa ndio. Ehe. Nazi haishindani na tikiti.
Zuzu we.
Mie
Anti Yuu mwanangu jana kukesha kote kule kukufundisha hizo mesali. Leo hapo ndo majibu yayo. We nakupa kazi, mimi nakusikia yote hapo. Hayo yatongo hayo, mie yote yaniingia kichwani hapo. Nakusikiliza tu. Huna moja la maana ulilofanya we Anti Yuu. We Anti Yuu anitaka nini lakini? Eh? Macho peru peru kama nchawi alokubwa na ungo. Haya. Kama adurusu, niambie chocho kwa ukidurusu na mimi kisikie.
nilikuwa hapa na durusu, nasema nazi haishindani na tikiti.
Ndio nilivyokufundisha mie hivyo.
Aha, nazi haishindani. Sikiliza kwanza ba. Wewe waweza chukua ile nazi ile ukaiweka na tikiti. Ba, wajua mjini kuna mitikiti mikubwa. Utakuta tikiti kama hivi. Hana zaingia wapi?
Mie lakini si jibu la mesali nilokupa mie. Jibu nilokupa mie naze shindana na jiwe.
Ndikuwa nimesahau.
Nya kama ndama ng'ombe.
Nakuwa ninasahau. Tatizo langu hii saiandika.
Sikuiandika na akilizo wewe sitafikiria nini. Haya, ngojea. Kama hiyo haiandika. Haya yolo iandika.
Mwisho wa ubaya.
Haya mwisho ba ni nini?
Mwisho wa ubaya uzuri.
Wewe si nikwambia wewe. Wewe nakwambia wewe ni hilo tikiti ulilolitaja. Umo ndani ya kichwa cho maji matupu. Haya nataki toyo.
Mwisho wa ubaya ni uzuri.
Ehe.
Subiri kwanza ba. Kununua baskeli ule. Wewe mbaya hauna mbele wala nyuma. Sasa hivi kuna utengeneza si ule pale wa kusaidia nzuri umpendeza.
Ni nzuri ndolozia udaga. Ela nakwambia vipi? Wewe mimi unitafutacho wewe. Nikukuchukua hapa nikakupeleka kule kwa wapumbavu wenzio mentali. Maana huna akili hata moja. Mwisho ubaya mimi ndo ninakwambia kwamba ni uzuri. Jibu la mesali hiyo ninakwambia mwisho ubaya ni aibu.
Na hii pia saiandika basi nikupashe tu.
Sikiliza. Hiyo haiandika na ile haiandika. Wewe kwa nini lakini wewe basi niseme nini sasa?
Subiri basi nikumalize na hiyo ya mwisho.
Wanitia hasira.
Si hasira.
Mimi naitopanga vitu vizuri na kusomesha jana usiku mzima hapa na kesha. Naunguza akili na kufundisha wewe. Ela leo anija na majibu ambayo sio kabisa kwenye akili yangu.
Unaongoza akili. Ela wa mwili ni nzima.
Haya hiyo mesali ya tatu.
Upele umpata.
Ehe, hapo upele umpata.
Umpata ngozi.
Ila wewe hizo akili hizo wakati kusomesha hizo akili hizo za pale kwenye masomo.
Haba nikuulize kitu. Upele wapata tufali?
Upele uke kwenye tofali sadakta.
Si wapata kwenye ngozi?
Upele waka kwenye ngozi.
Haya.
Wekosea, upele waka kwenye ngozi. Jibu la hiyo mesali mwanangu. Upele umpata mkunaji. Sivyo nilivyokuambia hivyo?
Basi nitakuwa ninasahau. Lakini ba nikwambie kitu.
Aha.
Ba lakini na wewe kichwa mchungwa.
Mie nakubali mwanangu.
Ehe. Kwa sababu gani?
Aha.
Wewe kila siku wanifundisha. Wanaambia sifahamu. Wewe hujui kufahamisha. Ungekuwa wajua kufahamisha mengi fahamu. Wewe kichwa mchungwa.
Mwanangu sadakta. Mie sadakta mwanangu kichwa mchungwa.
Ehe.
Na ujinga wangu ulipo sasa, nishajifunza. Ujinga wangu mpale mie mpotezapo muda wangu kana kufundisha wewe, sikupigi vipigi. Sasa ngoja nikupige vipigi ujinga ulipo.
Si hivyo, mimi nakwambia tu.